Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Tipsy Gee, Vera Sidika na updates kadhaa zenye zimekuwa zikihappen. Ya after ile story ya Vera kudate na Tipsy Gee imeshika, ni kama Tipsy amedecide kuutilize hiyo clout. Majuzi alidrop ngoma inaitwa Tenda Wema Pewa Tako. Ya doba imefumble, haina attention. Ya na by the kuna hii vida nilicheki akiperform, akasema that alitenda wema na hakupewa tako. Ati anadate Vera Sidika. Hebu tucheki hii vida.
Sikatai nimetenda wema, sikatai nimetenda wema, bado tako sijapewa, bado tako sijapewa. Nani huyo? Ati nani huyo? Ati Vera Sidika. My DJ, hebu nipatie yenye wanaita Vera Sidika.
Yeah, mbaya, but tunajua Tipsy walikuwa na chill na Vera huko Naivasha na Malindi. Hata ukicheki vida ya hiyo ngoma, Tipsy ameshoot na ile Vogue ya Vera Sidika. Yeah, anyway, to other stories, na cheki Bensoul na Iyanii, majuzi wamedrop ngoma inaitwa Utaambia Nini Watu. Yeah, ni noma muipitie. Kwanza kuna line Bensoul anasema ati alitaka visa akapata ni visanga na ni bamba. Ya na pia kwa my last videos niliwashow that Motif Didon alilaunch Elevate ya kupromote wasanii na alisign Lafayette. Ya Lafayette ni msanii mnoma sana, mtalented kabisa. Lafayette amepata a lot of support, he has to make it manze. Hata NCBA wanamsponsor. Ako na ngoma na wasanii most wa bigi kina OG, Femi One, Magix Enga, Brandy Maina na wengine wengi. But Lafayette ni mtalented sana. I'm sure atapenya. Then nikimalizia Buruklyn Bboyz walidrop a new song inaitwa Chapa na haifanyi poa. Ya nilikuwa na expect itafanya poa kabisa after ile beef yao na Toxic Lyrikali. Yeah, but hii song Chapa imekuwa too stagnant. Yeah, anyways muipitie. Yeah, ukicompare Chapa na ngoma Toxic Lyrikali amedrop inaitwa Jaja, inakaa tu ni kama Toxic ndo alipea Big Boys clout. Yeah, but anyways mpitie hiyo ngoma inaitwa Chapa, ni ya from the album 58 Flavor. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.